Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Asubuhi moja njema tutamwona Yesu hewani, kuja kunichukua mimi na wewe kushiriki upendo. Itakuwa furaha iliyoje watakatifu watakapofufuka kuelekea kwenye yubile huko ng'ambo hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Punde tutawaona watakatifu wote waliolala huko wakifufuka kwa ajili ya ile yubile iliyo hapa mbele tu. Katika kufumba na kufumbua tutabadilishwa wote, watakatifu wote tulio hai tutabadilishwa kwenda kwenye yubile hiyo. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Tuliwazi hapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma. Mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu pamoja nao mbinguni. Tutakuwa tukimwinua Kristo nyakati zote. Lo, ni siku iliyoje! Lo, ni kuimba kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Hebu tupige makofi. Je, unaitazamia siku hiyo? Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Ubeti wa mwisho. Tuliwazia hapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma. Mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu pamoja nao mbinguni. Tutakuwa tukimwinua Kristo nyakati zote. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Hebu tupige makofi mara moja zaidi. Je, unaweza kuwazia tu jinsi asubuhi hiyo itakavyokuwa? Mara moja zaidi. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amina.
Bwana asifiwe.
When he says, "Behold, the Lamb of God."
Wakati asemapo, tazama mwana kondoo wa Mungu.
I think there'll be a lot of screaming, a lot of yelling, a lot of clapping, a lot of praising the Lord.
Nadhani kutakuwa na kupaza sauti kwingi, kelele nyingi, makofi mengi, kumsifu Bwana kwingi. Amina. Bwana asifiwe.
Oh, what singing.
Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapomkutana Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amen.
What a day is that going to be?
Hiyo itakuwa siku iliyoje!
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Are you happy to be here tonight?
Je, unayo furaha kuwa hapa usiku wa leo?
I can tell.
Naweza kueleza hilo. Hiyo ni nzuri.
That's good. Did you bring him with you?
Je, umekuja naye? Lo, hilo si jambo la ajabu.
Oh, isn't that wonderful? No matter where we go, he's just right there with us.
Haijalishi tunaenda wapi, yeye yuko papo hapo pamoja nasi.
He just goes with us. He talks with us.
Yeye huenda tu nasi, anazungumza nasi, anafanya ushirika nasi, anatutia moyo.
He fellowships with us. He encourages us. When we get down, he picks us up.
Tunaposhushwa chini, yeye hutuinua, yeye hutubeba tunapokuwa hatuwezi, anatuponya, yeye huwafufua wafu, anaponya wagonjwa.
He carries us when we're low. He heals us. He raises the dead. He heals the sick.
Lo, utukufu ulioje!
Oh, what glory.
Amina,
Amen.
amina.
Did you enjoy the presence of the Lord last night?
Je, mlifurahia uwepo wa Bwana jana usiku? Lo, hilo lilikuwa la thamani sana Bwana jana usiku.
Oh, that was just so precious, the Lord last night. Just wonderful. And I'm looking forward to what he's going to do.
Ajabu tu. Ninatazamia yale yeye atakayotenda.
And I think we need to spend more weekends like this.
Nadhani tunahitaji kushiriki weekend zingine zaidi kama hii.
Do you like doing them on the Saturdays and Sundays?
Je, unapenda kuzishiriki katika siku za Jumamosi na Jumapili? Hiyo ni nzuri.
I think it's just really nice when we more consecrate the time for it and coming in that, I like having the services on Wednesday nights, the midweeks, but when we come in like this and have it on like a special Friday, Saturday, and Sunday, you just stay in the message.
Nadhani ni nzuri sana wakati unapoweka wakfu wakati zaidi kwenye hilo na kuingia. Ninapenda kuwa na ibada Jumatano usiku na katikati ya wiki tunapoingia namna hii na kuwa nayo katika Ijumaa maalum, Jumamosi na Jumapili. Unadumu tu katika ujumbe, unadumu tu katika neno.
You stay in the Word. I really enjoy that.
Ninalifurahia sana hilo.
And all the world, they're out doing their thing over there.
Ulimwengu wote wao wako nje wakifanya mambo yao huko, wanamwabudu Mungu wao.
They're worshiping their God. I didn't have this written down to tell you, but I got to tell you this one.
Sikuwa na haya ya kuambia, lakini sina budi kuambia jambo hili.
That the other day, it was last week, I think it was, Sister Valerie, she came home, came from the store.
Juzi, ilikuwa wiki iliyopita nadhani, ilikuwa dada Valerie alikuja nyumbani. Alikuja akitoka dukani, alisema, jamani, nilikuwa dukani.
And she said, man, I was in the store, and she said, these people in there, man, are talking about UNLV and IUNLV and UK, oh, they do this and change this thing.
Alisema watu hawa ndani humo wanazungumzia UNLV na IU na UK walifanya hivi na walibadilisha hili.
And she says, man, they're just going on and on and on and on.
Akasema jamani, wanaendelea tu na kuendelea na kuendelea.
She goes, isn't that ball game thing going on around here maybe?
Akasema si mchezo huo wa mpira unaendelea hapa?
And I said, yeah. I said, it's the Sweet 16.
Nikasema ndiyo. Nikasema ni Sweet 16.
I said, they're getting ready for the basketball tournament.
Nikasema wanajitayarisha kwa mashindano ya mpira wa kikapu.
I said, it's coming on.
Nikasema yanaenda kuanza.
And so she said, yeah.
Akasema naam.
She goes, they're just going crazy talking about it.
Yeye akaendelea, wao wanaingia wazimu wakilizungumzia hilo tu.
Who that they are and who's going to be in this, and he comes from here and he's drafted from here and he's doing this, And so they're worshiping their God.
Wao ni akina nani na ni nani atakayekuwa katika ile, anatokea hapa na amesajiliwa kutoka naye anafanya hivi.
They're all into it.
Wao wanamwabudu Mungu wao.
It's great.
Wote wako katika hili.
So I went to work the next day, and I'm sitting in the other room, and I'm signing my letters and praying over them and stuff, and something come on my mind.
Kwa hiyo nilienda kazini siku iliyofuata, nami nimeketi katika chumba kingine, nami nikisaini barua zangu na kuziombea na kadhalika, na kitu fulani kikaingia akilini mwangu, nikasema nashangaa, ni ajabu.
It's like, I wondered. I got up and walked in, I looked at my calendar and started counting out the days.
Nami nikainuka na kuingia ndani, nikatazama kalenda yangu na kuanza kuzihesabu siku.
It's the church ages and what we're going through, the revelation of Jesus Christ and the church ages and the different ones.
Ni nyakati za kanisa na yale tunayopitia, ufunuo wa Yesu Kristo na nyakati za kanisa na zile zingine.
And you know what?
Na wajua nini?
We got 16 of them.
Tulikuwa na 16 ya hizo.
We've got our own Sweet 16.
Tunayo Sweet 16 yetu. Woo! Woo!
Amen.
Amina.
Be seated.
Mwaweza kuketi.
It really blessed my heart to just like, well, praise the Lord.
Hilo liliubariki sana moyo wangu. Ni kama vile tu vema, Bwana asifiwe.
I was going to tell you right when it happened, a couple, right when it started, whenever that it was.
Nilikuwa ninaenda kuambia wakati hilo lilipotukia, kipindi pale lilipoanza, wakati wowote lilipokuwa.
And so I looked at it yesterday on the calendar, and it's like, well, I guess it's too late to tell the people about that.
Na kwa hiyo nililiangalia jana kwenye kalenda na ni kama vema, nadhani imechelewa sana kuambia watu kulihusu hilo, lakini hilo liliubariki sana moyo wangu kulihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 10 16 10 16.
But it so blessed my heart when I counted 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then I found out this weekend, it's the same with us.
Na kisha nikagundua weekend hii ni sawa sawa na sisi, ni 4 za mwisho.
It's the Final Four.
Amina.
Oh, mercy.
Lo, rehema.
And we already know who the winner is.
Nasi tayari tunajua mshindi ni nani.
Amen.
Amina. Amina.
Make
Inanifanya nitake kuimba wimbo huo, niko upande unaoshinda. Ya kubidi uende kwenye kambi upate kujifunza huo. Bwana sifiwe. Hilo liliubariki moyo wangu. Ni wakati ulimwengu wao wako nje huko, inakuwa Mungu wao, wanaliabudu hilo, na ni mara nyingi sana hutumia hilo. Unaweza kueleza wastani, pengine kijana mdogo anaweza kukuambia kila timu iliyo kwenye hiyo Sweet 16 wanatoka wapi, nani amesajiliwa, wanakuja kwa ajili ya nani. Alienda UCLA kisha akaenda UNLV kisha akaenda huko, sawa, yuko kwenye Duke, yale yaliyofanyika, kocha wake yuko hapa, kocha huyu yuko hapa, naye amefanya hivi, nao wakamsajili. Alisoma shule hii naye ana tatu bla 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 bla. Wanajua hilo kila kuhusu hilo, lakini wao hawawezi kusema wajumbe saba wa nyakati saba za kanisa, lakini sisi tunaweza. Amina. Bwana asifiwe.
Do we believe this message?
Ninayo furaha. Je, tunauamini ujumbe huu? Je, tunaamini kuwa nabii huyu alikuwa mfano kwetu sisi? Je, tunaamini katika kila jambo yeye alilofanya lilikuwa mfano kwetu sisi? Ninaamini hivyo kwa moyo wangu wote. Tunaamini aliongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Vema, kama aliongozwa na Roho Mtakatifu naye ni mfano wetu. Je, ulishika kitu fulani alichokisema jana usiku mwanzoni mwa kanda? Akasema, ninyi mlio hapa mnaotutembelea, hakika tungependa mshuke mje alasiri saa 8 kesho alasiri, watakuwa na ibada za kanda. Nabii wa Mungu alikuwa na ibada za kanda. Hiyo ni nzuri sana, hata yeye alikuwa nazo. Kwa hiyo sielewi shida ni nini, usijali. Kama sivyo, ukikihifadhi chakula usipokila utakufa. Mungu alikihifadhi chakula ili sisi tukile, ili tuweze kuwa na kitu cha kufanyia karamu. Anaposema labda nitakuwa huko mbali sana, yeye hayuko mbali sana, kwa sababu tulimsikia akizungumzia kuhusu ng'ambo ya pazia la wakati. Alisema alikuwa tu wote wako papo hapo. Alisema kama tungeweza tu kuyafungua macho yetu tungeweza kumuona. Alisema wako papa hapa tu, hatuko mbali hivyo. Lakini anasema kwamba kile ilicho, anasema kwamba tutakuwa na kitu fulani kitakachowadumisha pamoja, ambacho kitamuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo pamoja. Ni kitu pekee ambacho kinaweza kufanya jambo hilo, ni neno hili. Ujumbe huu ndio utakaofanya jambo hilo. Hii ndio sababu sisi ni kanisa la kanda. Amina, tumelipata lile ono. Amina. Bwana asifiwe.
We've seen now, he says that we've seen that Jesus standing there, and in his hand, he says that he had those seven stars and those seven spirits that was in his hand.
Tumeona sasa, anasema kwamba tumemwona Yesu akiwa amesimama pale, na mkononi mwake anasema kwamba alikuwa na hizo nyota saba na zile roho saba zilizokuwa mkononi mwake.
Amen?
Amina.
And he says that that was, he says, in his hand, what he was holding there, he says, what was it that was in his hand?
Naye anasema kwamba ilichokuwa, anasema mkononi mwake kile alichokuwa ameshikilia hapa, anasema ni kitu gani kilichokuwa mkononi mwake?
What did it signify? He said, power and authority.
Kilimaanisha nini? Alisema nguvu na mamlaka.
He said those seven spirits and those seven messengers, what it was.
Alisema hizo roho saba na wale wajumbe saba ilikuwa ni nini?
He said it wasn't seven spirits.
Alisema haikuwa roho saba, ilikuwa ni roho mmoja katika madhihirisho saba kote katika hizo nyakati saba za kanisa.
It was one spirit in seven manifestations throughout with those seven church ages. He says, so we've been watching him reveal himself coming up through each one of those church ages.
Anasema kwa hiyo tumekuwa tukimtazama yeye akijifunua katika kila moja ya nyakati hizo za kanisa, jinsi alivyotokea katika makanisa hayo mawili yanakuja kila wakati, kanisa la kweli na kanisa la uongo.
How he come up, and those true churches is coming up every single time. The true church and the false church. And where he says that whore come up, where we seen it, he said it was back there in that Nicaea Council.
Na pale anaposema kwamba yule kahaba alitokea pale tulipomuona, alisema ilikuwa kule nyuma katika baraza hilo la Nikea, na ilipotokea na wakaanza kuyafanya hayo madhehebu, waliingia katika kanuni hizo za imani.
And when it came up and they started making that denominations, they went into those creeds. But he said that how important it was that that little minority of the church, how it came up too.
Lakini alisema kwamba jinsi ilivyokuwa muhimu kwamba wale wachache wa kanisa jinsi walivyotokea pia.
He said that it was so in the minority, he said it was almost crushed completely out, but they stayed true and faithful to the word.
Alisema kwamba lilikuwa kweli katika uchache. Alisema lilikuwa karibu kupondwa limalizike, lakini walidumu wa kweli na waaminifu kwa neno.
They had to stay right with that the messenger said with each age.
Iliwabidi kukaa moja kwa moja na yale mjumbe huyo aliyosema kwa kila wakati.
That was the true and faithful one.
Hao ndio waliokuwa wa kweli na waaminifu.
All the other ones got scattered out. They went back to denominations and everything else.
Wengine wote walitawanyika, walirudi kwenye madhehebu na chochote kile.
And then we just heard about Martin Luther.
Na ndipo tumesikia kuhusu Martin Luther, alisema ilikuwa jambo la kisiasa zaidi kuliko la kiroho.
He said it was more of a political thing than it was a spiritual thing. But those ones that stayed with what each messenger said, they were the ones that received the reward that came out.
Lakini wale waliodumu na yale kila mjumbe aliyoyasema, hao ndio waliopata zawadi, wale waliotoka.
I want you to listen here what he says in the Church Age book.
Nataka msikilize hapa anachosema katika kitabu cha Nyakati za Kanisa.
He says, now we can see that Jesus Christ is revealing himself through the ages by his spirits to the messengers.
Anasema sasa tunaweza kuona ya kwamba Yesu Kristo anajifunua mwenyewe katika nyakati hizi zote kwa Roho wake katika wale wajumbe.
Revealing himself through the ages by his Spirit through the messengers.
Anajifunua mwenyewe katika nyakati hizi zote kwa Roho wake katika wale wajumbe.
They are as Moses to the children of Israel.
Wao ni kama Musa alivyokuwa kwa wana wa Israeli.
As he had the revelation for his day, so each messenger has God's revelation and the ministry for that day.
Kama vile alivyokuwa na ufunuo wa siku yake, vivyo hivyo kila mjumbe alikuwa na ufunuo wa Mungu na huduma kwa siku hiyo.
God's revelation.
Ufunuo wa Mungu.
Amen.
Amina.
Thus, when we see that that messengers are in his hands, we see the Lord identifying himself with these men and granting them his power.
Hivyo basi, wakati tunapoona ya kwamba hao wajumbe wako katika mkono wake, tunamwona Bwana akijitambulisha mwenyewe pamoja na watu hao na kuwapa nguvu zake.
Amen. He said each one of those messengers were granted the power and the authority for their day.
Amina. Alisema kila mmoja wa wajumbe hao alipewa nguvu na mamlaka kwa ajili ya siku yao.
When they spoke the word, it had to come to pass.
Waliponena neno, halina budi litimie.
No one else could have done that except for that angel messenger.
Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kufanya hivyo isipokuwa yule malaika mjumbe.
He said it was granted to them.
Alisema wamepewa, haijalishi walichosema machoni petu, hata kama kilikuwa makosa, Mungu alikirekebisha.
No matter what they said in our eyes, even if it was wrong, God made it right. He says, when Moses struck the rock, he wasn't supposed to strike it the second time, was he?
Anasema Musa alipoupiga ule mwamba, hakupaswa kuupiga mara ya pili, sivyo?
But what happened when he struck it the second time?
Lakini nini kilitokea alipoupiga mara ya pili?
Water came forth.
Maji yalitoka, na kama hukuyanywa utakufa.
And if you didn't drink it, you died. It was between him and God, God and his messenger.
Hilo lilikuwa kati yake na Mungu, Mungu na mjumbe wake.
He spoke lip to ear to that one.
Yeye alinena mdomo kwa sikio na huyo.
So as if he had that supreme authority, who is this mighty seventh church age messenger?
Kwa hivyo kana kwamba alikuwa na mamlaka hayo makuu. Ni nani huyu mjumbe mkuu wa wakati wa saba wa kanisa?
What power did he have?
Alikuwa na nguvu gani?
What are we listening to tonight?
Tunasikiliza ni nini usiku wa leo?
Why do we have the opportunity to hear this messenger coming forth?
Kwa nini tuna fursa ya kumsikiliza mjumbe huyu anayetokea?
Because he was granted all that power to what?
Kwa sababu alipewa nguvu hizo zote. Kwa nini?
To call out a bride.
Ili kumwita bibi harusi atoke.
That's what he came for, is to restore all things back again, which we talked about last night.
Hilo ndilo yeye alilokuja kufanya, ni kuyarejesha mambo yote tena ambayo tuliozungumzia jana usiku.
He said was that sheaf that was laid before the people, that first seed that came into maturity.
Alisema ni ule mganda uliotikiswa juu ya watu, ile mbegu ya kwanza iliyokomaa.
And as we were talking back there, that's it.
Na kama tulipokuwa tukizungumza huko nyuma, ndivyo hivyo.
That's the first seed to come into maturity.
Hiyo ndio ile mbegu ya kwanza iliyofikia kukomaa.
And when we point to that, what's so wonderful that this is an artist's rendition of what Jesus looks like.
Na tunapoelekeza kwenye hilo, na cha kustajabisha sana ni kwamba hii ni uigaji wa msanii wa jinsi Yesu anavyoonekana.
That's his picture.
Hiyo ndiyo picha yake. Hiyo hapo, hiyo hapo.
Right there.
Amina,
Amen. How privileged are we?
amina. Tumependelewa jinsi gani!
Amen. You see, that we can see with our own eyes the Logos that went out of God.
Amina. Mwaweza kuketi. Kwamba tunaweza kuona kwa macho yetu ile Logos iliyotoka kwa Mungu, nguzo ile ile ya moto iliyowaongoza wana wa Israeli.
The same pillar of fire that led the children of Israel. The one that blinded Paul, that we hear him talking about right here, he blinded Paul on his way to Damascus.
Yule aliyempofusha Paulo, ambaye tunamsikia akizungumza habari zake papa hapa, alimpofusha Paulo alipokuwa akienda zake Dameski.
That same one, we've got his picture right there.
Yuyo huyo tunaye picha yake hiyo hapo, tunaweza kuiona kwa macho yetu wenyewe, na kisha kuwa na ufunuo kuwa yeye alishuka.
We're able to see it with our own eyes. And then have the revelation that he came down. Can you imagine? And then identified himself with the messenger of the hour.
Je, unaweza kuwazia? Na kisha akajitambulisha mwenyewe na mjumbe wa saa hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Each age, he said it went off.
Kila wakati alisema ulienda kombo.
There was that false church, and he says that they went on into whoredom.
Kulikuwa na hilo kanisa la uongo, naye anasema kwamba waliendelea kufanya uasherati, naye anasema basi wakawa nao walikuwa na mabinti, naye anasema kwamba tunajifunza sasa ambayo yanakuwa madhehebu, na jinsi ilivyokuwa muhimu kama walienda katika madhehebu.
And he says then they become and they had daughters. And he says that we're learning now that become the denominations. And how it was as important as if they went off in the denominations, how important is it for us to be listening to these tapes?
Je, ni muhimu jinsi gani kwetu sisi kuwa tunasikiliza kanda hizi?
Listen.
Sikilizeni, haitoshi kwamba yeye amejihusisha na kanisa zima, jambo ambalo tuliliona wakati alipoonekana amesimama miongoni mwa vinara vya taa saba vya dhahabu.
It's not enough that he was associating himself with the whole church, which we saw when we see him standing amongst the seven golden candle lamps, nor is it enough that we see the fivefold ministry of Ephesians 4, apostles, prophets, teachers, evangelists, and pastors.
Wala hata haitoshi ya kwamba tunaziona zile huduma tano za Waefeso 4, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji.
For in each age the church goes astray.
Kwa kuwa katika kila wakati kanisa hupotoka, wala si wafuasi tu, bali na kundi la makasisi.
And it's not just the laity, but the clergy group.
Wachungaji wako makosani na kondoo pia.
Shepherds are wrong as well as the sheep. This is important.
Hili ni muhimu.
Then God brings himself on the scene as the chief shepherd in the ministry of these seven men to lead his people back to the truth and the abundant power of the truth.
Ndipo Mungu anajitokeza jukwaani kama mchungaji mkuu katika huduma za hawa watu saba, kuwaongoza watu wake wairudie ile kweli na zile nguvu nyingi za kweli hiyo.
Amen.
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 Amina.
He comes back in the ministry of those seven angels because they all, he said, each one of them, what they did, they all went astray.
Yeye anarudi katika huduma ya hao malaika saba, kwa sababu wote, alisema kila mmoja wao walifanya nini?
That's not saying that, don't get wrong, all the ministry goes astray.
Wote waliingia makosani. Hiyo haisemi kuwa, hebu usilipate vibaya, ati huduma zote huingia makosani.
No, that's not what it means.
La, hilo silo linalomaanisha, bali waliingia makosani.
But they did go astray. But the true fivefold ministry will point you to this prophet and this message.
Lakini huduma tano ya kweli itakuelekeza kwa nabii huyu na ujumbe huu, nawe huna budi kuusikia ujumbe.
And you got to hear the message. You just say, I can't, I just believe it.
Unasema tu siwezi, naamini tu, nawe unaenda ukausikiliza wewe mwenyewe.
You go listen to it on your own. I believe that we lead people.
Ninaamini kuwa tunawaongoza watu, ya kubidi uusikie wewe mwenyewe.
You lead them, you got to hear it for yourself. That is, that great shepherd brings it back to the revelation of Jesus Christ in our days.
Huyo ndiye yule mchungaji mkuu anayelirudisha hilo kwenye ufunuo wa Yesu Kristo katika siku zetu.
He goes on to say here, he says, but he is in his messengers.
Anaendelea kusema hapa, anasema lakini yeye yuko ndani ya wajumbe wake.
I love that.
Nalipenda hilo.
And he, which is you, who would have the fullness of God.
Naye ambaye ni wewe, ambaye angekuwa na utimilifu wa Mungu.
Do you have the fullness of God?
Je, unao utimilifu wa Mungu?
The fullness of God would follow the messenger, and the messenger as he follows and is being led by his word.
Yeye ambaye angekuwa na utimilifu wa Mungu angemfuata huyo mjumbe kama vile huyo mjumbe alivyomfuasi wa Bwana kwa neno lake.
That's what we do.
Hicho ndicho tunachofanya, tunamfuata mjumbe huyo kama vile anavyoongozwa na Bwana Yesu.
We follow that messenger as he's being led by the Lord Jesus. Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Aren't you glad you're one of them?
Je, una furaha kuwa wewe ni mmoja wao?
Hey, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Would you ever like to have your picture taken with Brother Branham?
Hivi je, ungependa kupigwa picha pamoja na ndugu Branham?
Do you know that each one of you had your picture taken with him?
Hivi unajua kwamba kila mmoja wenu alipigwa picha pamoja naye?
Each one of you had your picture taken with him.
Kila mmoja wenu alipigwa picha pamoja naye.
It happened back in 1964.
Itokee nyuma huko mwaka 1964, mwaka 1964 ndipo walipokichapisha kitabu hiki, kitabu cha Nyakati za Kanisa.
In 1964 is when they printed this book, the Church Age book.
Na walipokichapisha ilikuwa ni ndugu Gordon Lindsay, naye alikuwa huko Dallas, Texas, naye ndugu Billy Paul alikuwepo na ndugu Branham, nao walikuwa wakijiandaa kuondoka, nao iliwabidi kupiga picha kwa ajili ya kuweka ndani ya kitabu cha Nyakati za Kanisa.
And when it did that, it was Brother Gordon Lindsay, and he was in Dallas, Texas, and Brother Billy Paul was there, and Brother Branham, and they were getting ready to leave, and they had to have a picture printed for inside of the Church Age book. And so Brother Branham told Brother Billy Paul, he says, I want you to go down to Gordon Lindsay's, and I want you to pick out a picture for me.
Na kwa hiyo ndugu Branham akamwambia ndugu Billy Paul, akasema, nataka ushuke uende kwa Gordon Lindsay, na mimi nakutaka unichagulie picha, naye akasema ya kuweka ndani ya kitabu hicho.
And he says, to put inside that book. And Billy told him, he goes, Dad, I can't go down there and do that.
Billy akamwambia, baba, siwezi kushuka kwenda huko kulifanya jambo hilo, sitafanya hivyo.
I'm not going to do that. He goes, no, I want you to go down there and you pick out the picture to go in that Church Age book.
Akasema, la, nakutaka ushuke uende kule na ukachague picha ya kuwekwa katika kitabu hicho cha Nyakati za Kanisa.
He goes, okay.
Ameendelea kusema sawa.
He says, so I went down there, picked out the picture, and he says, we got down, we were going on the meetings and stuff, and then he took off, and they went to Yuma to preach the message, the rapture.
Anasema kwa hivyo nilishuka nikaenda kule nami nikachagua picha, naye akasema tukashuka, tulikuwa tukienda kwenye mikutano na mambo mengine, na kisha akaondoka, nao wakaenda Yuma kuhubiri ujumbe unyakuo, nao wakaenda huko, naye anasema walipokuwa wakijiandaa kabla ya ibada kuingia, alisema ndugu Green alikuwa amekuja Yuma na boksi za kwanza za nabii wa karne ya 20 na kitabu cha Nyakati za Kanisa.
And they went there, and he says, as they were getting ready before the service came in, he said, Brother Green had came to Yuma with the first boxes of the 20th Century Prophet and the Church Age book. And he said, I opened up that Church Age book, and he says, man, I'm looking through, I mean, the 20th Century Prophet, and he says, open up the Church Age book, and he says, man, when I opened it up, and he says, I looked at it, and he goes, oh, my goodness.
Naye akasema nilikifungua kile kitabu cha Nyakati za Kanisa, naye anasema jamani, nikakichungulia kote, na maanisha nabii wa karne ya 20. Naye anasema nikafungua kitabu cha Nyakati za Kanisa, na anasema jamani, nilipokifungua, naye anasema nikakitazama, naye anasema lo, Mungu wangu.
He says, they've done it, they printed it wrong.
Anasema wamekwisha lifanya hilo, nao wamekichapisha vibaya, wamekichapisha vibaya.
They printed it wrong. He says, I went in there and I showed Daddy. He goes, Daddy, he goes, they printed the book wrong.
Anasema niliingia ndani mle na kumwonyesha baba, akasema baba, akasema wamekichapisha vibaya kitabu.
He said, what do you mean, son? And I don't know if you're going to be able to see it, but if you got a Church Age book when you go home, you can see it.
Anasema unamaanisha nini mwanangu? Nami sijui ikiwa unaweza kuliona, lakini kama unacho kitabu cha Nyakati za Kanisa, utakapoenda nyumbani unaweza kuliona.
Can you see through there?
Je, waweza kuliona hilo kupitia hapo?
Can you see through the picture?
Je, unaweza kuliona kupitia picha? Ikiwa unaweza kuliona kwa kuichunguza, inua mikono yako.
If you can see through it, raise your hands. Can you see the stars through it?
Je, unaweza kuziona nyota kwa kuichunguza hiyo?
If you ain't got your Church Age book, look through it.
Kama huna kitabu chako cha Nyakati za Kanisa, ichunguze hiyo, unaweza kuziona nyota hizo.
Can you see those stars? He goes, Daddy, the picture's getting through.
Akasema baba, picha imevurugwa.
He says, there's those stars on the other side.
Akasema kuna hizo nyota upande wa pili.
He said, that's supposed to be there.
Alisema hizo zinapaswa kuwepo hapo, hizo ni nyota katika taji yangu.
That's the stars in my crown.
Amina.
That's you.
Hao ni ninyi, wewe, nyota katika taji yake.
You. The stars in his crown.
Woo!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, aren't you glad you're one of them?
Sasa je, una furaha kuwa wewe ni mmoja wao? Amina.
Praise him. You may be seated.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
That so blesses my heart.
Hilo linaubariki moyo wangu.
We got our picture taken with God's prophet and messenger.
Tumepigwa picha pamoja na nabii na mjumbe wa Mungu, maana ninaamini kweli sisi ni nyota katika taji yake.
For I truly believe we are the stars in his crown. That we know in the Master, but that's the one God chose and came to call out a bride.
Hayo tunayajua katika Bwana, lakini huyo ndiye aliyechaguliwa na Mungu, alikuja kumwita bibi harusi atoke.
And I'm happy to be one of them, aren't you?
Nami ninafurahi kuwa mmoja wao. Nawe je?
Amen. I'm sorry.
Amina. Samahani, ndio.
Would you stand up, please?
Sema amini tafadhali.
Go to prayer
Twende maombini huku tunapovinamisha vichwa vyetu.
as we bow our heads. I just get so blessed talking about this message and this messenger.
Ninabarikiwa sana kuzungumza juu ya ujumbe huu na mjumbe huyu.
Today I was thinking, Lord, I'll look in this word and I see myself.
Leo nilikuwa nikifikiria, Bwana, nitaangalia katika neno hili nami ninajiona mwenyewe.
He said, we've got to look in there and see yourself in this word.
Alisema hatuna budi kuangalia mle ndani na kujiona katika neno hili.
I see myself in there.
Najiona mimi nipo ndani humo.
I'm one of them by his grace and mercy, and so are you, a child of God, predestinated, foreordained before the foundation of the world, to receive this message and this messenger, to receive the revelation of Jesus Christ in this last day.
Mimi ni mmoja wao kwa neema na rehema zake, na wewe pia. Mtoto wa Mungu aliyejulikana kimbele, aliyechaguliwa tangu zamani kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kuupokea ujumbe huu na mjumbe huyu, kuupokea ufunuo wa Yesu Kristo katika siku hii ya mwisho.
What an honor and privilege it is to be standing on these holy grounds.
Ni heshima na fursa iliyoje kusimama katika ardhi hii takatifu.
I believe they're holy grounds because he's here.
Ninaamini ni mahali patakatifu kwa sababu yeye yuko hapa, na wakati yeye yuko hapa, hapa ni mahali patakatifu.
And when he's here, it's holy ground. And we thank you for this opportunity that we have to come together to hear his word and to fellowship with one another.
Nasi tunamshukuru kwa nafasi hii tuliyo nayo ya kukusanyika pamoja ili kulisikia neno lake na kushirikiana sisi kwa sisi,
Unity and love.
umoja na upendo.
But it is true when we go through this life that there's so many ups and downs and turmoils that we go through.
Lakini ni kweli tunapopitia maisha haya kwamba kuna heka heka nyingi na misukosuko ambayo tunapitia, Vita vingi sana ambavyo tunapitia.
So many battles that we go through. But praise God, every one of them is molding character into us.
Mungu asifiwe. Kila moja ya hayo inatengeneza tabia ndani yetu.
He said we should rejoice when we go through our tests and trials.
Alisema tunapaswa kufurahi wakati tunapopitia majaribu na majaribio yetu.
It's hard, but we do rejoice.
Ni ngumu, bali tunafurahi.
Father, whatever we know, we're in your hands.
Baba, chochote kile tunajua tuko mikononi mwako.
Whatever happens to us, whatever we do, we're in your hands.
Lolote litakalotupata, lolote tufanyalo, tuko mikononi mwako.
It doesn't matter. We just love you that much more.
Haijalishi, tunakupenda tu hivyo zaidi.
Peter said they're more precious than gold to a believer.
Petro alisema hayo ni ya thamani zaidi kuliko dhahabu kwa mwamini.
And we're believers, so they are, Lord, because you're making characters out of your bride.
Na sisi ndio waamini, ndivyo yalivyo Bwana, kwa sababu unamtengeneza tabia bibi harusi wako, unawafinyanga, unawatengeneza, unawafanya kile walicho.
You're molding them, shaping them, making them what they are. You're just like Job.
Wewe ni kama Ayubu, yeye anakutupia kila kitu.
He throws everything at you. He said, you can do anything you want to them.
Alisema unaweza kuwafanyia chochote unachotaka, wao hawaendi popote.
They're not going nowhere. Are you going anyplace?
Je, unaenda mahali popote?
No.
La.
Where could we go?
Twaweza kwenda wapi?
You alone have the words of eternal life.
Wewe peke yako ndiye unayo maneno ya uzima wa milele.
What a blessing.
Ni baraka iliyoje!
When we recognize and see ourselves there and identify with it.
Tunajitambua na kujiona wenyewe humo na kujitambulisha pamoja naye.
But if you have a request upon your heart,
Lakini ikiwa una ombi moyoni mwako,
just hold it in your heart deep.
lishikilie tu ndani ya moyo wako.
Say, Lord, you know what it is.
Sema, Bwana, unajua ni kitu gani?
You know what I have need of, Lord.
Unajua ninachohitaji Bwana, unajua ninachotaka.
You know what I want. And we can all say, Lord, more of you.
Na sote tunaweza kusema, Bwana, kufanana zaidi na wewe.
That's number one. If I'm sick, I'm going to get sick again.
Hiyo ndiyo namba moja. Ikiwa mimi ni mgonjwa, nitaugua tena.
Whatever I'm going through, it doesn't matter.
Chochote ninachopitia haijalishi, nataka tu kufanana zaidi na wewe Bwana Yesu, ili tu kufanana zaidi na wewe.
I just want to be more like you, Lord Jesus. Just to be more like you. I want people to see you through me.
Nataka watu wakuone wewe kupitia mimi,
Just see the life of Christ living in me, Lord.
waone tu maisha ya Kristo yakiishi ndani yangu. Bwana, nisaidie Bwana Yesu, nisogeze karibu na wewe.
Help me, Lord Jesus. Draw me closer to you. But whatever it has need of, you just lift your hands and say, Lord, you know what it is I need.
Lakini chochote mnachohitaji, kama mkiinua tu mikono yenu na kusema, Bwana, unajua ni nini ninachohitaji, nipe hicho usiku wa leo, nitakipokea Bwana.
Give it to me tonight. I'm going to receive it, Lord. For truly we know, as the prophet said, we're not going to leave here the same person.
Kwa kweli tunajua kama ambavyo nabii alivyosema, hatutaondoka hapa mtu yeye yule.
Thank the name of the Lord.
Jina la Bwana lishukuriwe.
We have a lot of requests that have came in.
Tunayo maombi mengi ambayo yameletwa.
Father knows each and every one of them, what their needs are.
Baba anayajua kila mmoja hayo na mahitaji yake ni nini.
We know that He's more than able to meet each and every request.
Tunajua ya kwamba yeye ana uwezo zaidi wa kutimiza kila ombi.
He knew them before they were written down.
Aliyajua kabla hata hayajaandikwa.
He knew your request before you raised your hand.
Alijua maombi yako kabla huja uinua mkono wako, naye atayajibu usiku wa leo.
And He's going to answer it tonight. It's a promise.
Ni ahadi.
God cannot fail.
Mungu hawezi kushindwa.
So as I ask our brother Samuel to come up here and take these requests before the Lord in prayer,
Kwa hiyo ninapomwomba ndugu yetu Samueli aje hapa na kuyachukua maombi haya mbele za Bwana katika maombi, hebu tuimbe wimbo wetu mdogo wa nyosha mkono tu na umguse yeye.
let's just sing our little song that will just reach out and touch Him. How great it is that we can reach out and touch you, Lord, and grasp you and hold on to you.
Jinsi gani lilivyo jambo kuu kwamba tunaweza kunyosha mkono na kukugusa Bwana, na kukushika na kukushikilia.
We feel your presence, Lord.
Tunauhisi uwepo wako Bwana, tunashukuru sana kwa hilo.
We're so thankful for it. And now I'm going to grab you, Lord, as you pass by.
Lakini sasa nitakushika Bwana wakati unapopita, unaposhuka kwenye ushoroba wangu, unapopita karibu na kiti changu Bwana, nitakushika.
As you come down my aisle, as you come by my seat, Lord, I'm going to grab you. I'm going to grab you tonight and hold on to you, Lord.
Nitakushika usiku wa leo na kukushikilia wewe Bwana, na kamwe sitaachilia kamwe Bwana.
And I'm never, ever letting go, Lord. You're here with me.
Uko hapa pamoja nami.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
Reach out and touch the Lord as He goes by. You will find He's not
Utaona yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako.
to your heart's cry. He's
Anapita wakati huu kukupa mahitaji yako. Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
Reach out and touch Heavenly Father, thank you, Lord.
Baba wa mbinguni, asante Bwana.
We love you, Lord, with all of our heart.
Tunakupenda Bwana kwa moyo wetu wote.
Thank you, Lord, for sending us this messenger in this hour, Lord.
Asante Bwana kwa kututumia mjumbe huyu katika saa hii Bwana. Asante Bwana kwamba sisi ni nyota katika taji yako Bwana.
Thank you, Lord, that we're stars in your crown, Lord. Oh, God, we thank you, Father, for your great love to us, your mercy, Lord, to us.
E Mungu, tunakushukuru Baba kwa upendo wako mkuu kwetu, rehema zako Bwana kwetu. Bwana, unatufundisha Bwana ya kwamba sisi ni wana na binti za Mungu.
Lord, you're teaching us, Lord, that we're sons and daughters of God. You're speaking to us and telling us that you love us, Lord.
Unazungumza nasi na kutuambia kwamba unatupenda Bwana, kwamba tumechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
And we've been elected before the foundation of the world. We're that little elected lady, Lord.
Sisi ndiye yule bibi mteule mdogo Bwana.
Lord, you're teaching us, Lord, that your word can't fail, that it's perfect in every way, Lord, that you've raised us up in heavenly places in Christ Jesus.
Bwana, unatufundisha kwamba Bwana neno lako haliwezi kushindwa, kwamba ni kamilifu kwa kila njia Bwana, kwamba umetufufua katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
You're showing us our position, Lord, in you, Lord.
Unatuonyesha mahali petu Bwana ndani yako Bwana.
Thank you, Father, for loving us.
Asante Baba kwa kutupenda.
Thank you for teaching us, Lord, and speaking to us and healing our bodies and healing our minds and filling us with your Spirit, Lord.
Asante kwa kutufundisha Bwana na kunena nasi na kuiponya mili yetu na kuponya akili zetu na kutujaza na Roho wako Bwana.
And we appreciate, Lord, that you've come in our midst, Lord, tonight.
Tunashukuru Bwana ya kwamba umekuja miongoni mwetu Bwana usiku wa leo.
We thank you, Lord, for coming and visiting us, Lord.
Tunakushukuru Bwana kwa kuja na kututembelea Bwana.
And Lord, we just want to worship you, Lord.
Bwana, tunataka tu kukuabudu wewe Bwana.
We want to pour our heart out to you, Lord, and raise our hands in adoration and praise, Lord.
Tunataka kuimimina mioyo yetu kwako Bwana na kuinua mikono yetu katika kuabudu na sifa.
You're worthy, Lord.
Bwana, unastahili Bwana.
You're the Lamb slain before the foundation of the world, Lord.
Wewe ndiwe mwana-kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Bwana.
You sent your prophet, Lord, with the truth.
Ulimtuma nabii wako Bwana akiwa na kweli, na Bwana tunashikilia tu kila neno kama wale waliopaza sauti kule.
And Lord, we're just hanging on to every word. As those cried out over there, we're resting on it. Lord, tonight we cry out, we're resting on it, Lord, with everything in us, Lord.
Tunategemea hilo Bwana. Usiku wa leo tunapiga kelele kwa sauti, tunategemea jambo hilo Bwana kwa kila kilicho ndani yetu Bwana.
It's our absolute.
Ndiyo yakini yetu, ndiyo mamlaka yetu ya mwisho, ni neno lako Bwana.
It's our final authority. It's your word, Lord. We appreciate it, Lord.
Tunalithamini hilo Bwana.
We love you, Lord, and we invite you into this service and these prayer requests, Lord.
Tunakupenda Bwana, nasi tunakualika katika ibada hii na maombi haya Bwana. Tunakushukuru Bwana.
We thank you, Lord. Bless and be with each and every one of them, Lord.
Yabariki na uwe pamoja na kila moja ya hayo Bwana, kila familia iliyowakilishwa hapa Bwana, wabariki na uwe pamoja nao, waponye Bwana kwa heshima na utukufu wako.
Each family represented here, Lord, bless and be with them. Heal them, Lord, for your honor and glory. We commit it to you, Father.
Tunaikabidhi kwako Baba.
Be with us in the very further part of this service.
Uwe nasi katika sehemu inayoendelea ibada hii, na Bwana tunajiweka wakfu Bwana ili kulisikia neno lako Bwana.
And Lord, we dedicate ourselves, Lord, to the hearing of your word. Lord, just sink it so deep into our heart, Lord.
Lizamishe tu ndani kabisa ya mioyo yetu Bwana.
We love you. Draw us closer to you.
Tunakupenda, utusogeze karibu nawe.
We commit it all to you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunakabidhi yote kwako Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
And it's reach out and
Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita. Utaona yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako. Anapita wakati huu kukupa mahitaji yako.
just reach
Nyosha tu mkono na umguse Bwana wakati anapopita. Mara moja tu zaidi, nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita. Utaona yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako. Anapita wakati huu kukupa mahitaji yako.
just reach
Nyosha tu mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
Oh, I'm so thankful to be back again, once again with you tonight.
Lo, ninashukuru sana tumerudi tena kwa mara nyingine tena pamoja nanyi usiku wa leo.
And how many's happy to be here?
Ni wangapi ambao wanafurahi kuwa hapa?
Amen.
Amina. Ni wangapi walio na furaha kuwa mmoja wa kondoo wake?
How many's happy to be one of his sheep? Amen. And we know his voice.
Amina. Nasi tunaijua sauti yake.
Amen. It's a little song, My Sheep Know My Voice.
Amina. Ni wimbo mdogo, kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
Amen.
Amina.
My sheep know my voice, and the path that
Kondoo wangu waijua sauti yangu, na njia niendeayo wanaifuata kila niendako. Kondoo wangu waijua sauti yangu, nao huja ninapoita, lakini sauti ya mgeni hawaijui. Kondoo wangu waijua sauti yangu, na siku kwa siku hukaa zizini, wala hawapotei. Wananipenda kwa sababu Kuwa kondoo wangu waijua sauti yangu. Kondoo wangu waijua sauti yangu, na malisho ya majani mabichi niwaongozapo mara zote kuwalisha. Kondoo wangu waijua sauti yangu, kwenye mkondo wa maji baridi yametayo, kando ya maji matulivu huongoza. Lo, kondoo wangu waijua sauti yangu, na siku kwa siku hukaa zizini, wala hawapotei, wananipenda kwa sababu nimewafanya chaguo langu, nao wanafuata wito wangu, kwa kuwa kondoo wangu waijua sauti yangu. Kondoo wangu waijua sauti yangu, na bonde la mauti ambalo nitawaongoza siku moja. Lakini hakuna hatari wala madhara yanayoweza kumgusa mmoja wao, kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja nao daima. Kondoo wangu waijua sauti yangu, na siku kwa siku hukaa zizini, wala wapotei, na wananipenda kwa sababu nimewafanya chaguo langu, nao wanafuata wito wangu, kwa kuwa kondoo wangu waijua sauti yangu.